Kundi C Deo Traffic. Tuko na Tunisia, Uganda na Nigeria. Tunatoboa.
Kutoboa kwenda wapi?
16 bora.
Kuna ugumu. Tukisema lile la ukweli kuna ugumu. Tukibaki na historia na ubora wa sasa, bado tunazidiwa na timu ambazo tupo nalo katika kundi. Kwa maana Nigeria tunazidiwa kwenye upande wa sasa na hata kihistoria ni mabingwa mara tatu. Tunisia tunazidiwa na historia japo kwa sasa hawako vizuri sana na pia ni mabingwa wa kombe hili la AFCON. Uganda tunazidiwa kwenye upande wa ushiriki mara nyingi kwenye upande wa michuano hii ya AFCON japo msimu uliopita hawakushiriki. Kwa hiyo kwenye upande wa historia na hata kwa sasa kuna vipengele tunazidiwa na hizi timu nyingine ambazo tunashindana nazo. Sisi tumebaki katika nafasi ya kushiriki mara nyingi kwanza ili tuanze kuyazoea haya mashindano. Unahitaji kuyazoea mashindano ili uweze kushindana. Ushiriki mara nyingi, ufike katika zile hatua ambazo ni nzuri mara nyingi, na unaanza sasa kuwekwa katika zile kategori za wewe ni timu ambayo unaweza kufika katika zile level ambazo wao wanazihitaji. Kwa hiyo kwa upande wa challenge ndio hizo, lakini kwa upande wa kutoboa sioni hiyo nafasi kwa asilimia nyingi sana kwa upande wa Tanzania kufika hatua inayofuata, kwa sababu mashindano yaliyopita kwa upande wa AFCON tulipata alama 2.
Umesema hauoni tukielekea hatua inayofuatia. Hatuwezi kufanya maboresho yoyote na kuweza kufika hiyo hatua, au hakuna namna nyingine? Hata tukifanya maboresho bado itabakia kuwa vile vile tu ambavyo unazungumza.
Boresho la kwanza ambalo linapaswa lifanywe kwa upande wa timu yetu ya Tanzania ni kupata alama zaidi ya alama ambazo tumeshawahi kuzipata katika haya mashindano ambayo
Nazungumzia kwenye benchi la ufundi ili tuweze kupata hizo alama.
Benchi la ufundi maboresho yao sioni maboresho zaidi.
Sasa kama hakuna maboresho na hauoni tukifuzu, hauoni kwamba hapo kuna shida? Kwa sababu kama hauoni tukifuzu, inabidi kuna sehemu tuiboreshe ambayo ina tatizo ili tuweze kufuzu.
Wenzetu wameboresha kwa muda mrefu, sisi tutaboresha kwa muda mfupi, kitu ambacho sioni kwa wepesi huo ambao sisi tunaofikiria. Labda maboresho ambayo mimi nayafikiria labda ni ya 2027, lakini kwa maboresho ya mwezi wa 12 mwaka huu sioni maboresho makubwa.